Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Koba Adrian mwenye umri wa miaka 56 mkazi wa kijiji cha Mabana wilayani Kilosa mkoani Morogoro amekufa baada ya kushambuliwa kwa kutumia fimbo na watu wanaosadikiwa kuwa ni jamii ya wafugaji, tukio ambalo limetokea wakati mtu huyo akiwa anarejea kutoka shambani kwake. Mashuhuda wa tukio hilo hapa wanaeleza namna ilivyokuwa.
Kwa hiyo wale Masai walikuja, walikuwa 9. Walipofika 9 pale shamba, hawajataka kuhojiana na mtu wowote. Wakaanza kuongea wenye lugha yao ya Kimasai na kuanza kuwashambulia. Lakini pembeni alikuwa mgambo, tunaweza tukaita askari wa eneo. Wote wakaanza kupigwa. Na wao maelezo yao waliokuwa wanatoa kwamba wanasema, kwa nini kila siku ng'ombe zetu zikamatwe? Kwa nini kila siku ng'ombe zetu zikamatwe? Huku wakiendelea na kipigo. Ndio kuwajeruhi wote wawili na mmoja kupata mauti.
Ndio msaada wangu. Anatafuta, ananunua unga nakula. Nikiumwa ananisaidia nipeleke hospitali. Walienda huko maporini. Kwenda huko maporini kwenda kulima shambani huko. Wamelima vifaa vyao bamia na nani vingine vingine. Wakaingia hawa wenzetu wa nani Masai wakawaingizia.
Juzi saa 11 jioni alifikishwa ndugu Koba Adriani kwenye ofisi yangu ya kitongoji akiwa amepatwa jeraha kichwani. Yaani kikubwa tunachokiomba kuangalia uwezekano wa kupata suluhisho la kudumu, hizi changamoto zisije zikajitokeza tena.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, amesema tukio hilo ni la kulipiza kisasi baada ya hapo awali mlinzi huyo kuwazuia wafugaji kuingiza mifugo katika moja ya shamba na wao kuamua kujichukulia sheria mkononi na kuanza kumshambulia.
Sisi kama wilaya tumesikitishwa sana na vitendo vya baadhi ya wananchi kuvunja sheria, lakini wanapochukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, basi na wao kurudi kutaka kulipiza visasi. Nimetoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanatafutwa popote pale walipo vijana hao wawili ambao wamehusika na tukio hilo, na niwaahidi watu wa Mabana, niwaahidi watu wa Mbigiri, lakini niwaahidi wana Kilosa ni kwamba popote pale walipo mkono wa sheria utawafikia na tutawatia mkononi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, ni mimi Vedasto George kwa Daily News Digital.